B M G.
Sa se 5 lan.
Tony Mix in the house.
Straight out of Haiti. Oh, they were not ready.
Yo pa konprann. Damn. Men bon.
Mwen konnen mwen pa sou, tande sa m vle di ou. Menm si ou fè lang mwen lou, I wanna dance with you.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Irene Lawrence Malongo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu, ametufikisha siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa engaged na the man of my dreams. Yaani Mungu amenibariki, ni kama amenipa yani ile package nilikuwa naomba and bonus. Kwa I'm so excited, I can't wait for our marriage. Namshukuru Mungu na imani safari yetu ya uchumba itakuwa kumtukuza Mungu na marriage yetu itakuwa ni power couple.
Thinking of. Yeah, you wondering how I know he's it. Well, my whole life I had a dad who showed me.
Wala nisipoteze muda zaidi, aweze kumvika mtarajiwa huyu.
Just like
Ndiye mwanaume ambaye utaoana naye, unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama ndiyo, sema ndiyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Jamani, tukasikie haleluya.
Kwa pete hii ninakuahidi wewe Irene Malongo
Kwamba nitaoana na wewe.
kwamba nitaoana na wewe.
Ninamwomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Ninamwomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Ninakuahidi Elifadhili Masunga
Kwamba nitaoana na wewe.
kwamba nitaoana na wewe.
Namwomba Mungu anisaidie
Namuomba Mungu anisaidie
niitunze ahadi yangu.
niitunze ahadi yangu.
'Cause Daddy loves me just like you do. He treats me like a queen, just like you, and just like you do. He's my shoulder to cry on. He's my best friend. Oh, and Daddy, he loves me.
There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and
Sana kwa kuwa nimetimiza kati ya ndoto ambazo nilikuwa ninazo kwenye maisha yangu. Nimemengage this beautiful lady Irene Lawrence Malongo, mwanamke ambaye nimekuwa naye nikimpenda sana.
You are my African girl. Oh, yeah, oh, yeah. Oh. Conquer. You are my African girl.
Mimi nilikutana na Elifadhili, alikuwa ni jirani yangu, yani maduka yetu yalikuwa karibu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Akawa tu rafiki yangu, tukawa tunashirikiana mambo mengi. Honestly, sielewi how comes tukaja kwenye relationship, lakini hakuna mtu ambaye labda amewahi kumapproach mwenzie, sijui kwamba anampenda or what, yani it just happened tukajikuta tuko tumeanza mahusiano.
Irene tulikutana kwenye kazi, tulikutana naye kazini, dukani, naye alikuwa yupo dukani kwake na mimi nilikuwa dukani. Kipindi hicho alikuwa na duka la nafaka Mbezi, na tulianza kuwa marafiki. Kama mnavyojua, mkiwa majirani basi mnakuwa na marafiki, yani dukani hapa na kwa dukani pembeni, basi tukawa marafiki wa kawaida.
Tulivyokuwa tumeanza urafiki, nilikuwa yani ni mtu ambaye nilikuwa nampenda tu kama rafiki, alikuwa anani inspire. He's so hardworking, so kind, so charming. Mcha Mungu. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa tu na maisha yake na alikuwa anani inspire sana kwenye kazi.
Kwa muda kama miezi kama 6 hivi au na zaidi. Basi baada ya hapo mimi nikamuelewa.
Nakumbuka ilikuwa ni Oktoba ya 2018. Nilikuwa niko na maombi ya kufunga ya mwezi mmoja. Sio mimi, my mom alikuwa naye yuko in prayers, akaja kuniambia ameota mtu fulani fulani fulani, akati alikuwa yani hajui, then nikajua kwamba he's the one.
Tulikuwa ni marafiki, lakini pia tulikuwa tujui yani like kama huyu yuko anakaa wapi, huyu na nini. Tulipoanza sasa kufahamiana kwa karibu ndo tukawa na interest. Kwa hiyo basi baadaye hiyo tunamshukuru Mungu mpaka leo hii tumekuwa engaged, tumekuwa engagement na tunafurahi kwa kweli. Binafsi ninafurahi sana.
Lakini hapo sikumwambia, mimi nilikuwa naendelea tu na maombi kama nilivyosema awali kwamba yani hakuna muda labda yeye mume wangu mtarajiwa kusema labda aliniambia kwamba kuna this and this, hapana. It just happened, wote tukakuta tu tuko na mahusiano.
Pia namuomba Mungu atusaidie kwa kweli, kwa sababu ni mwanzo. Tunamwomba Mungu sana atusaidie tuweze kufikia lengo haswa ambayo ni wedding. Unajua ni kuna kipindi kirefu na kuna changamoto za hapa na pale, lakini naamini tutafikia lengo. Asanteni sana.
Kila siku ninaomba na kumshukuru Mungu and na declare Psalms chapter 128. Ninazidi kumwomba Mungu anisaidie niwe yule mke ambaye anatajwa kwenye Zaburi ya 128, sababu Biblia inasema kwamba amebarikiwa yule mtu ambaye anamcha Bwana. Biblia inasema mke wake atakuwa kama mti wa mzabibu uzao matunda. Kwa hiyo kwa muda huu ambao niko nasubiria wakati wa ndoa, nazidi kumwomba Mungu kujifunza na kujiandaa niwe mke ambaye nitazaa matunda kwake, na niwe mke ambaye ile Mithali 31 inasema niwe baraka kwake, kwa wazazi wake na kwenye familia yake, hivyo katika jina la Yesu.
I never knew such a day could come, and I never knew such a love could be inside of one. I never knew.
Pekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu mwenye amekuja kufanya siku yetu iwe nzuri, mbarikiwe. Nashukuru wazazi kwa kutufanyia maandalizi mazuri, wachungaji kutuombea, kutufundisha. Nashukuru marafiki zetu na ndugu wote ambao wameshiriki kufanya siku yetu iwe nzuri. Mungu awabariki sana. We are so overwhelmed by your love. Jamani, tumekuwa surprised, yani you just left us in awe. Yani tumefurahi. Mungu awabariki.
Tunamwomba Mungu sana atusaidie tuweze kufikia lengo haswa ambayo ni wedding. Unajua ni kuna kipindi kirefu na kuna changamoto za hapa na pale, lakini naamini tutafikia lengo. Asanteni sana.
Baby, I get